Asante Roho Mtakatifu, wakati huu tena nakukaribisha katika kipindi hichi cha neno la Mungu. Roho Mtakatifu jieneze, ninaomba maneno haya yakakamate fikra za watu na wakapate kuelewa na maandiko, na Roho Mtakatifu kae pamoja nami katika kumfunua Kristo. Sifa na utukufu ni zako, ni katika jina la Yesu Kristo nakukaribisha. Rafiki ulio mwema, natambua uwepo wako, natambua nguvu ya maandiko na neno lako na maagizo yako. Asante kwa sababu umeniamini na kuniaminisha, nami niko tayari kukaa mbele zako daima katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Ni wakati wa kipekee, ninakukaribisha ndugu yangu unayesikia mafundisho haya au ibada hii. Ninaomba usisahau kumwalika na jirani yako, mwambie mchungaji yuko online mida hii na ninakukaribisha. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nami. Asante kwa sababu ushirika wako nitauona katika kufuatilia. Na mbele zako nakuletea somo lenye kichwa cha habari, kuchukuliana mizigo. Kuchukuliana mizigo. Kuchukuliana mizigo. Napoongelea somo hili linalo kichwa cha habari kuchukuliana mizigo, kama ilivyoandikwa kwenye Wagalatia 6 na ule mstari wa pili. Wagalatia 6 na ule mstari wa pili. Wagalatia 6 4 na mstari wa pili. Galatia 6 mstari wa pili. Yeah, Galatia 6 na ule mstari wa pili. Galatia 6 na ule mstari wa pili. Galatia 6, Galatia 6, Galatia 6. 6 na ule mstari wa pili. Galatia 6 na ule mstari wa pili inatuleta ni msingi wa upendo wa kweli unaoleta utukufu na umoja katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo mtandao kidogo unasumbua, tunaona kabisa andiko la msingi, andiko la msingi ni kutoka kwenye Galatia 6 na ule mstari wa pili, ambayo linasema bebaneeni mizigo na hivyo mtazitimiza sheria ya Kristo. Bebaneni mizigo na hivyo mtatimiza sheria ya Kristo. Maana ya kuchukuliana mizigo. Unaweza ukajiuliza kuna maana gani ya kuchukuliana mizigo?
Kuna maana gani ya kuchukuliana mizigo? Kiroho, kuchukuliana mizigo ni kusaidiana kwa upendo kubeba udhaifu, changamoto na mapito magumu kwa maombi, ushauri na mali, amini, ushauri, msaada wa mali na faraja. Sheria ya Kristo ni upendo wa agape, upendo usio na masharti, upendo usio na masharti. Yesu alibeba mzigo wetu wa dhambi na magonjwa, nasi tunaingia kwa kubeba mzigo au mizigo ya wengine. Mfano wa Biblia, Yesu alibeba msalaba wa wote. Tunaona Simoni wa Kirene alibeba msalaba wa Yesu kidogo kwenye Mathayo pale 27 na ule mstari wa 32. Paulo alipoliandikia kanisa kuwabeba wadhaifu, Paulo aliwaandikia Wakristo kuwabeba wadhaifu wa imani. Lakini namba mbili, kuna mfano wa kuchukuliana mizigo leo. Maombi, kuombea mtu anayepitia dhiki. Dhiki, unabeba mzigo wa kiroho kwa maombi. Lakini namna nyingine ni faraja, kumtembelea mgonjwa mwenye huzuni au mwenye masikitiko. Mali, kumsaidia maskini, yatima au mjane. Usiri, kusaidia kubeba makosa ya mtu kwa upendo na kumsairisha bila kumdhalilisha. Huduma, kuinua wengine kiroho na kimwili hadi waimarike. Sasa kuna mchakato wa kuchukuliana mizigo. Mchakato wa kuchukuliana mizigo. Hatua ya kwanza, angalia wengine kwa macho ya upendo, si ya hukumu. Hatua ya pili, uliza Roho Mtakatifu akuonyeshe nani anakuhitaji kumsaidia. Hatua ya tatu, sikiliza na shirikiana au msikilize bila kumhukumu. Hatua ya nne, ombea mzigo wake kama wako. Fungua njia kwa imani. Fungua njia kwa imani. Ifungue njia kwa imani. Tunaenda hatua ya tano. Tunaenda hatua ya tano. Hatua ya tano ambaye anasema kama una uwezo tusaidie kwa mali au nguvu zako. Saidia kwa mali au nguvu zako. Saidia kwa mali ama nguvu zako. Hiyo itakusaidia sana. Hiyo itakuwezesha sana. Saidia kwa mali ama kwa nguvu zako. Lakini hatua sita, muhimize asimame mwenyewe pia ili asibaki mzigo wa kudumu. Kwa hiyo kuchukuliana mizigo, uwe na namna ya kumuhimiza huyo ndugu, huyo rafiki, namna ya kuchukuliana mizigo. Lakini hatua ya saba, mwalike akue na kujifunza kubeba mzigo ya wengine pia, sio kubweteka. Mwalike akue na kujifunza kubeba mizigo ya wengine na sio kubweteka. Lakini ya saba, Au pointi nyingine ya saba, mwalike, mwalike, mwalike na kujifunza kubeba mizigo ya wengine pia, sio kubweteka. Lakini kuna mistari ya kusaidia kuchukuliana mizigo. Mathayo 11 na ule mstari wa 28 mpaka 30, Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Lakini Warumi 15 mstari wa kwanza unasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuyachukua madhaifu au udhaifu wa wale wasio na nguvu. Yakobo 5 na ule mstari wa 16. Yakobo 5 na ule mstari wa 16 anasema, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Kuna faida za kuchukuliana mizigo. Upendo wa kweli unadhihirika, lakini sheria ya Kristo inatimizwa. Utengano wa kanisa unapotea. Utengano wa kanisa unapotea. Utengano wa kanisa unapotea. Lakini ya nne, miujiza ya uponyaji na ufunguo hutokea kwa upendo. Hutokea kwa upendo. Aha, tano, watu wanajifunza kubeba wengine, mwili wa Kristo unaimarika. Kwa hiyo kuna sala ya kutumia sasa. Kuna sala kuitumia ambaye anasema, Bwana Yesu unipe moyo wa huruma na macho ya kuona mizigo ya wenzangu. Nijalie neema, nijalie neema, nijalie neema, my God, nijalie neema, my God, yes.